Mosh YY ama Sergeant Atam. Niko na maneno machache nataka kuongea. Mimi nimechoka na propaganda na vitu zingine. Juu mtu hawezi simama hapa na anatuambia safari ya China ni propaganda. Hata kitu haijafika na umeanza ku politicize.
Kwani safari ngapi
Kitu haijafika na umeanza ku politicize.
Hizi safari ameenda zote.
What is that?
Hujapata mtoto ukiwa miaka
Mimi nimesikia kuna kampuni inaenda Kilifi, kuna kampuni inakuja hapa Kajiado, kuna kampuni sijui inaenda wapi, na bado umeanza hapa ku politicize. Tungoje tuone na macho. Sijasema hivyo juu na support serikali. Kitu yenye nasema serikali lazima afanyie raia kazi. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Mimi sitaki kusikia ati SHA haifanyi. Kama SHA haifanyi, tunafaa tumwambie president hii kitu haifanyi. Kama wenye wanafanya hapo ndio wanaleta loophole, tutoe hawa watu tuweke watu wengine. Tuko na watu clever wanaweza tembeza hizi vitu. Kama education haiendelei, tunaambia president tu yeye ndio leader kwa hii regime, ni Mr. Ruto is the president. We have to tell him that Mr. Ruto, this is not working. Remove these people, weka watu wengine. Si lazima aweke mtu mwenye hawezi deliver. Tuko na watu wengi hapa Kenya, lakini hatuwezi tuambia president ati aende. Anaenda wapi? Lazima tuonyeshe yeye hii kitu tunafanya namna hii.
Anaenda China. Si ni China tu.
Another thing, Mr. Speaker, nilikwambia hii maneno ya finance bill, finance bill lazima ikuje kwa bunge, People's Assembly. Sijui umefika wapi, lakini bado nasema finance bill, mimi sijui watu wametoa wapi, lakini ni bado ni proposal tu. Sijui mnatoa hizi vitu wapi. Mimi jaribu kuangalia hizo vitu zenu, propaganda yenu, sijui mnatoa wapi. Mimi najua finance bill haijatoka, ni proposal.
Unaweza SMS iko kwa kelele, unaweza SMS. Ni chat, ni chat, ni chat.
But haizi kosa hapo tu.
So kitu yenye nataka speaker afanye,
Ni chat iko kwa kelele.
finance bill kama imetoka public participation, bunge lazima atembeze hiyo kitu. Kama hutaki utuambie, tutaanza kutafuta hiyo kitu pale, tulete hapa public participation ifanyike.
Spika nataka tuliongea naye jana.
Na hatutaki hiyo public participation, mtu anakwambia watu kutoka Nakuru, kutoka Kisumu wanakuja hapa Nairobi. Public participation iende Kisumu, iende kila mahali. Kila mtu lazima understand. Hii ndio kwa sababu hii maneno ya propaganda itaisha. So maneno ya propaganda itaisha. Nasikia wengine wananiambia time, sijui hiyo time unataka kupeleka wapi.
Ndio umeanza, uko sawa bwana.
Maneno ya propaganda itaisha kwa finance bill kama public participation itafanyika properly. Lakini kama haitafanyika properly, bado naona tu ile kitu ya 2030, 2020 sijui what what itarudi tu. Na we will not allow parliament. Tuko na parliament pale, au kuna ma MPs hata wajui kazi yao. Na tafadhali raia ama wa Kenya, hii this time round tunataka hao ma MPs waende nyumbani juu hawataki, hawajui kazi yao, hawajui kazi yao. Tuko hapa kila siku tunapigia Ruto kelele, na kuna parliament inaweza solve hizo maneno yetu zote, na tumewacha hao ma MP hawafanyi kazi yao. Mr. Speaker, hiyo maneno ya parliament lazima pia wewe uangalie, utuletee vile hao watu wanafanya kazi. Hiyo ni kazi yako. Letea hao watu hapa, tutauliza swali. Kama hawataki kukuja, ni sisi ndio tutaenda hiyo parliament. Hiyo parliament public ni yetu, lazima tuende hapo tusikize hao watu wanasema nini. Naongea hivi juu ya finance bill. Watakuja watapitisha hizo vitu hapo, na sisi hatujui ni kitu gani wamepitisha pale. Sasa hiyo ndio kwa sababu tunasema parliament na People's Assembly lazima wafanye kazi pamoja, na hii maneno tuendeleze vizuri. Tafadhali Mr. Speaker, fuata hiyo maneno. Asante sana.
Currently, there is only